Jana tumeshuhudia vilabu vyetu viwili sasa kwenye eneo la michezo hapo hapo. Klabu ya kwanza, klabu ya Yanga imepata sare 1-1 na Medeama nchini Ghana, lakini leo baadaye tena usiku mnyama naye atakuwa anashuka Morocco, Marrakesh pale dhidi ya Wydad Casablanca. Tumepata alama moja kama taifa jana. Ni neno lako baada ya kuona ule mchezo wa Yanga, una nini la kusema?
Jana mimi naamini huwa kwamba pamoja na mambo mengine mpira ni mchezo wa bahati, mpira mchezo wa makosa, mpira mchezo wa bahati. Jana haikuwa tu kwa wananchi, lakini ile game ilibidi zile point tatu zote zichukuliwe, na sijui kama nyinyi mnaliangalia hili kama ninavyoliangalia mimi. Pamoja na mambo mengine, kuna wakati hatupati matokeo, lakini nikiangalia kiwango chetu cha mpira nafarijika moja kwa moja. Unajua kama mechi iliyopita hapa ambayo ilichezwa hapa wananchi na Al Ahly, unaona kabisa hivi, unajua National Al Ahly ni mabingwa wa Afrika mara 11 wewe. Unaona wanaomba mpira uishe.
Na ni timu ya karne.
Kwa hivyo yani haijalishi tumeshinda, tumetoa draw, tumefungwa, kwa mpira ule wa wananchi kabisa, mimi kama msimamizi wa sekta ya michezo nchi hii, moyo wangu unakuwa umefarijika. Na hata wananchi jana hawakupata tu bahati kama ambavyo nimesema, lakini kundi bado bichi sana lile, na naamini wanao nafasi kwa kiwango cha mpira na aina ya timu wanazocheza nazo, wana uwezo kabisa wa kuifikisha Tanzania katika hatua inayofuata ya klabu bingwa za Afrika.
Leo mnyama anakipiga dhidi ya Wydad Casablanca na yeye pia tunaomba Mungu kama ambavyo tumeomba Mungu jana angalau tupate alama tatu. Ukitizama klabu ya Simba ambayo kidogo inaonekana ade ade sana.
Swali lako ni nini?
Swali langu ni kwamba unatazamaje mchezo wa Simba dhidi ya Wydad leo pale Marrakesh nchini Morocco?
Mnyama anakuwa timu nyingine kabisa kwenye michezo ya kimataifa, na naamini kama kuna mahali ambapo mnyama anaweza kutuletea matokeo ni kwenye hizi mechi za kimataifa. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri Simba Sports Club, na naamini wanaweza kufanya kitu cha kutufanya tujivunie leo. Wydad sio timu ndogo na timu kweli, lakini mpira unadunda na mnyama amesha prove and again kuhusiana na mechi hizi za kimataifa wanapocheza na timu ambazo hamtarajii kama anaweza akapata matokeo. Kwa hivyo imani yangu ni kubwa, na kama Mtanzania, kama naibu waziri anayeshughulika na mwenye dhamana ya michezo, na waombea kila laheri Simba Sports Club.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.